Wamepigwa marufuku kukusanya agency fee. Kwa hiyo niombe walimu, jiungeni na CHAKAMWATA kwa amani, acheni kuzingatia hiyo clip ya video inayosambazwa na watu wa CWT kuhusu hiyo hotuba ya Tulia Ackson. Lakini mbali na hivyo, hicho alichokisema Tulia Ackson amekisema mwaka 2023. Nyuma mwaka mmoja 2022, hawa CWT wamepigwa marufuku kukusanya agency fee. Hizo sheria zipo katika ruling ya Mahakama Kuu kati ya CHAKAMWATA na wilaya ya Mbozi. Taratibu za kisheria za kuzingatia kwenye agency fee ziko huku. Tutamsikiliza Tulia ama tusikilize mahakama Tanzania? Tutaisikiliza mahakama ya Tanzania, ndio yenye dhamana ya kutafsiri sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamsikiliza mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mwenye dhamana ya kutoa ushauri wa kisheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe, niwasihi walimu wote, jiungeni. Uhuru uliopiganiwa na waasisi wa nchi mwaka 61 unaendelea na una package nyingi. Package mojawapo ni freedom of association, uhuru wa kujiunga na chama cha wafanyakazi unachokitaka bila mtu kukuingilia, bila mtu kubagaza haki zako. Tutazisimamia vizuri. Ninaomba muwe na amani katika hilo. Lakini pia kwa kumalizia niwaambie CWT wanafanya vitu vingi. Hapa walimmislead Tulia na akajaa kichwa kichwa. Sio Tulia Ackson peke yake. Sasa hivi CWT wanakwenda mpaka kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakitaka kuvinasibisha vyama vile vya wafanyakazi na vyama vingine vya kisiasa. Tunawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye weledi, wanawakatalia, wanawaambia leteni research, mmeleta maneno, leteni ushahidi. Hawana ushahidi, hawapeleki. CWT wanakwenda kwenye ofisi za TAKUKURU kwenda kushtakia TAKUKURU. TAKUKURU kwenda kuchunguza, wewe mtu afisa utumishi, mbona umeingiza hao walimu, umewatoa CWT umepeleka CHAKAMWATA? Wanaambiwa ni haki imezingatiwa, wanagonga mwamba. CWT wanakwenda kwenye ofisi za usalama wa taifa, kwenye ofisi za MDSO na MRSO wakwenda kushtakia, wanatapatapa kweli kweli ili kutumia vyombo vyote hivyo tu ili kuendelea kupora haki za walimu. Anayedai kutetea haki zako wakati haki nyingine changa iliyoko mikononi mwako anaipunja, hata hiyo kubwa hawezi kuitetea. Walimu, ondoeni hofu, jiungeni na CHAKAMWATA kwa amani kabisa kabisa. Viongozi mbali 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 na Mheshimiwa Tulia Ackson ambao wamewahi kupotoshwa na wanapotoshwa bado na CWT, kuna wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, hata baadhi ya mawaziri wanapotoshwa na Chama cha Walimu Tanzania CWT. Nimetoa mfano kwamba alishawahi kupotoshwa Mheshimiwa Rais, alichomekewa kwenye Mei Mosi 2025 kule Singida. Asingekuwa na weledi, angekuwa amepotea, amepotoka, angefanya maamuzi ambayo yangeleta taharuki kubwa sana katika jamii ya wafanyakazi, specifically kwa sisi walimu, kwa sababu katika utumishi wa umma sisi ni wengi zaidi. Ni wengi wamepotoshwa. Kuna wakurugenzi wengi wamepotoshwa na CWT. Vitendo vya CWT kwa miaka 30 vimekiuka sheria sana. Na kwa sababu walikuwa peke yao, watu wakachukulia kama zoea kwamba vile wanavyofanya CWT ndivyo sheria inavyotaka. Sheria haitaki vile. Na ninaomba wakurugenzi waache kutumia president ama kutumia mifano ya CWT kupeleka kwenye vyama vingine. Ni vizuri wakitumia mifano ya vyama vingine vya walimu kama CHAKAMWATA kuipeleka CWT. Kwa sababu CWT wazingatii sheria, CHAKAMWATA tunazingatia sheria. Kwa mfano, makatibu wa vyama vya wafanyakazi sio lazima waajiriwe na vyama vya wafanyakazi. Kuna uhiari huo, na vyama vimeruhusiwa kutengeneza katiba zake vyenyewe. Sasa unakuta mahali pengine wakurugenzi wanasumbua makatibu wa vyama vingine kwamba lazima wawe kama wale wa CWT. Hakuna ulazima huo, na sheria za nchi ziko clear, zinasema mtumishi wa umma akiteuliwa kushika nafasi ya uongozi kwenye chama cha wafanyakazi atafanya majukumu yake yote mawili na atakuwa anamjulisha mwajiri anapokuwa anafanya majukumu ya chama. Na sisi CHAKAMWATA tunawaambia anzeni kwa mwajiri kwanza. Mkimaliza majukumu ya mwajiri, yale masaa machache yaliyobakia ndio mwende kufanya kazi za chama. Kwa hiyo tuko vizuri, tunazingatia sheria. Tunaomba sana viongozi wote wa ngazi zote, wanasiasa na wasiokuwa na siasa, mnapoalikwa na CWT ama kutembelea ofisini kwenu kitu chochote cha CWT, jiridhisheni kwanza kwenye sheria. Huko kwenye halmashauri kuna wanasheria wa serikali wanaitwa solicitors, wanalipwa mshahara wa walipa kodi, walipa kodi miongoni mwao ni sisi walimu. Kazi yao ni hiyo, kutoa ushauri wa kisheria. Mkurugenzi usiende mbele kutoa maamuzi, nafanya hivi nafanya vile, bila kukonsulti mamlaka za kisheria ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano imekuwekea hapo ili zikusaidie kutoa maamuzi sahihi ya kisheria.
Sasa labda mkuu umeligusia kidogo, mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi ambazo yani mko kuhusiana na ile kesi ya kuwashtaki wale wakurugenzi Tanzania nzima?
Katika kesi ya kuwashitaki CWT Na halmashauri za wilaya nchi nzima au wakurugenzi nchi nzima, tuko hatua za mwisho, tunakamilisha hatua ya 100% sasa, na makaratasi mtayaona hapo ni mengi kabisa. Tumeanza na wilaya, tumeanza na nusu yake angalau, kwa sababu ni kesi kubwa sana. Mawakili wetu wako bize kwa huu ni wiki ya 4 sasa, na mwezi huu, wiki hii tutaanza kufaili mahakamani kwa njia ya mtandao. Baada hapo tutaanza kudispute zile hard copies kwenda kwenye mamlaka husika. Kwa hivyo kesi yetu imekamilika tu, tulikuwa tuzungumze longolongo, tulikuwa tunazungumza kitu ambacho tuna uwezo wa kukifanya. Kwa maandalizi ya kesi dhidi ya CWT kuhusu wanachama ambao walikuwa wanaondolewa kwa nguvu kipindi cha miaka 6 wakati CHAKAMWATA kiko mahakamani imeshakamilika tayari. Tunaanza sasa kuifaili mahakamani na muda wote wategemee lolote litatokea sasa. Na nafikiri kwa sababu waandishi wa habari mpo, mtakuwa mnaripotia walimu wajue kesi yao inakwenda kwa hatua gani. Na tunakwenda mahakamani kifua mbele, tuna mtaji wa nyaraka nyingi kutoka kwenye mamlaka halisi. Tuna precedence kutoka kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini tuna miongozo ya serikali na mamlaka mbalimbali za serikali kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na mtaji wa kutosha kabisa, tuna mahali pa kuanzia pazuri kabisa. Kwa hiyo walimu wategemee matokeo mema, wale wote waliohamishwa kwa nguvu kwenda CWT na zile halmashauri zinahusika. Sasa inakuwa pia wakurugenzi, naomba wawe makini, hatupendi kwa tunajua ni watumishi wa umma, lakini wajiandae. Mtumishi wa umma kama mkurugenzi ni msomi, mteule wa Mheshimiwa Rais, lakini leo unaisababishia halmashauri yako madeni ya mabilioni na mamilioni, mamia mamilioni, alafu baadaye unakuja kufanyiwa maazimio na kikao cha baraza la madiwani. Nakumbuka kwenye siasa sifa yao ni kwamba ajue tu kusoma na kuandika. Sababu madiwani wengine wana degree, wengine diploma, wengine certificate, wengine darasa la 7, wengine darasa la 2, wanakuazimia mkurugenzi msomi mteule wa Mheshimiwa Rais. Hebu jipime sana. Unapoza na kitu kinaitwa CWT, unakwenda kuchafua CV yako kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu tu ya ushabiki wako kwa CWT. Naomba na nishauri wakurugenzi, zingatieni sana sheria ili msiingize hasara kwenye halmashauri zenu, afu madiwani wa darasa la pili na la saba wakafanyia maazimio wenyewe wasomi wakubwa kabisa.
La mwisho zaidi, labda baada ya kupeleka zile notes za mahakamani lakini na kuwapelekea halmashauri tofauti tofauti, kuna baadhi hata halmashauri ambazo zimerespond kwenu vizuri?
Zipo baadhi ya halmashauri ambazo zimerespondi vizuri kwetu na zimetaka mediation na tumefanya vikao, tumezungumza, lakini zipo zingine baada ya kuzungumza bado zimeshindwa kutekeleza kwa sababu mbalimbali. Wamekuja juzi hapo ofisini kwamba hata tukiwapeleka mahakamani, kwa sababu kule mahakamani bado ipo nafasi ya kupatana, watakwenda wakiri makosa huko mahakamani ili adhabu mbalimbali siweze kuendelea. Kwa zipo halmashauri ambazo zimerespond, lakini zipo halmashauri ambazo hazijarespond kabisa, na wako wakurugenzi ambao wanaonekana ni inferior kwa maafisa utumishi wao. Yaani mkurugenzi anamtii afisa utumishi baada ya afisa utumishi kumtii mkurugenzi. Kwa hiyo wakurugenzi kama wale ambao wana udhaifu huo hawajarespondi, na wengine wamekaa kimya tu negligently, kwa uzembe fulani, kwa kuzembea fulani, kwa kutokujali. Lakini kama walifikiri tunatania, basi wajue kwamba kuanzia wiki hii sasa kesi zinaanza kufailiwa mahakamani.
Ndio wito wako kwa walimu kuhusiana na kukiamini chama hiki cha CHAKAMWATA?
Walimu wahenga walisema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Hatuhitaji kuwa na press nyingi kama hizi. Walimu wenyewe wanazipima kazi za CHAKAMWATA kwa vitendo. Sasa hivi CHAKAMWATA ni chama pekee katika nchi cha wafanyakazi ambacho kinawasiliana na wanachama wake kwa kupitia simu zao za mikononi. Kwa pakiwa na ujumbe wote ule tunawasiliana nao kwa kupitia simu za mikononi. Kwa mfano wiki hii sasa ni wiki la 8/8/2025, tunategemea kuwa wish 88 njema. Kumbuka nchini wafanyakazi na wakulima tangu zamani kwamba inajengwa na wakulima na wafanyakazi. Hapa katikati pameibuka kundi lingine linaitwa wajasiriamali, lakini ni wafanyabiashara kwa ujumla wake. Sasa 88 nakuja, CHAKAMWATA itazungumza na wanachama wake kupitia simu za mikononi. Kwa hivyo sisi tuko karibu sana wanachama wetu kwa kila kitu na kwa kila jambo. Wakipata kesi mahakamani tuko pamoja nao na tunafanikiwa kushinda. Wakipata kesi TSC kule tuko pamoja nao na tunafanikiwa kushinda. Kwa hiyo watatupima kwa matunda yetu. Hata maandiko matakatifu yanasema mtawapima kwa matunda yao. Kwa matunda yetu na matendo yetu, walimu wanajua ni chama gani kinafaa kwa sasa na chama gani kinawasemea. Na ndio maana kinapigwa vita sana. Wakuta mpaka viongozi kama wakubwa wanakuja hivyo ni kupiga vita CHAKAMWATA kwa sababu kuna kazi imesimama inajitetea.